There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
My good people, huwa Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani linakuja. Here is the breaking news. Kibet is not in prison. Kibet hayuko kwa jela. Kibet hajafungwa. Where is Kibet? Na ni kwa nini mambo yanaenda njia kama hii vile yanaenda? Hapa kuna ukora, hapa kuna ukora na shida ya hali ya juu. Let me tell you, my people. And I remember ile siku DJ Fred wametoka Lamu. DJ Fred alisema clearly kuwa hata ile kesi ya Senior Dave huko Lamu, nataka tuanzie hapo ili kila mtu aelewe ni nini kinaendelea, maana saa hii mahali tumefika, things have turned upside down. Huko Lamu kesi ya Senior Dave hata kwa koti haikuwa. Ulisikia ikisemekana hata Senior Dave hajulikani kule. Kama ulisikia kitu kama hiyo, you can understand what I'm telling you. Niliona watu wengine hiyo live ya usiku hawakusikia, manake hata wakati Senior Dave alisema Bravo anamtafuta, watu wengine walikuwa wanauliza, Amanya, wewe na Malaika mmetoa wapi hiyo mambo hiyo? Nisikilize. Ilikuwa ni deal na mipangilio ya OCS. Akapanga yote akamaliza. Akawa amempeleka Senior Dave huko Lamu. But pale mahali alimpeleka anasema ilikuwa ni polisi, aliandikisha sijui nini, lakini ilikuwa is just a lie. Yote alikuwa anadanganya. And kuna fununu za kuaminika, kuna uwezekano hata Officer Dennis walikuwa wanawasiliana na OCS. I want to tell you something. Remember ile mambo mahali wakati imekuja kufanywa deal mpaka DCI Fred wakakuja kupewa yule jamaa waiter Katana akuja kuwattend, ilikuwa ni mipangilio ya OCS. Na OCS walikuwa wamemshika wamemweka kwa ile nyumba ambayo walikuwa wanalala, wakamfungia huko, but walimwachia simu. Hapo sasa ndio kunatokelezea a lot of questions, very many questions. Why? Na ulisikia DCI Fred kabisa kwa hiyo live alisema kweli OCS alikuwa anafanya communication, na hapo ndiye alifanya communication mpaka akakuja kumpata Katana, na Katana akakuja kukaa huko kama yeye ndiye DCI. That is how the deal was. Na ninataka kukuambia kile chenye kilifanya, maanake DCI Fred ni mtu mwerevu sana. DCI Fred ni mtu mwenye amedeal na hawa watu for a long period of time. Anajua mtu kama huyo akishikwa, kitu ya kwanza enda na simu, maana simu ndio inaweza ikafanya anything. Hiyo siku OCS aliachiwa simu. Jiulize why? It's because of Officer Dennis. Ni kwa sababu ya Officer Dennis. Manake Officer Dennis ndiye alikuwa anakaa ni kama anamtetea njia fulani. Hata OCS alipokuwa anapiwa, OCS alikuwa mstari wa mbele kusema usipiwe, usimpige, sijui fanya nini, Usifanye hivyo, wacha tuende polepole, wacha tuongee, niache nifanye kazi yenye nilikuja hapa, mpaka akamkoroga DCI Fred. Ndio sasa ikakuja kutokea hapo DCI Fred wamemwachia OCS simu. Manake according to Dennis ilikuwa ni kama hakuna makosa yoyote ambayo OCS amefanya ambayo yanaweza yakafanya akapiwa, ambayo yanaweza yakafanya akanyang'anywa simu, ambayo yanaweza yakafanya akawa arrested. So mambo yote yaliharibika and it's because of Officer Dennis. So I'm wondering, where are we going? Tunaelekea wapi? And what is happening? Manake ukijaribu kuangalia, mimi ndio niliwaambia tangu mapema, siwezi kujustify that Officer Dennis is a true IPOA officer. Siwezi. Na siwezi nikajustify that Officer Dennis is a true officer. Nikawaambia ni sawa, kile chenye tunaona anafanya, anafanya vizuri, lakini wacha tu ikae. And we cannot believe on him because Charles alituachia kitu moja, never trust anybody including your shadow. Hiyo ndio mimi nikasema ni ile tu tutamwambia sawa, umekuja kaa tufanya kazi, but our trust already from the beginning haikuwa. That is why hata tulipoona anakaa ni kama anamupapasa babasa, yani anamupembeleza pembeleza, anampamba bamba OCS, tukaraise an alarm na tukasema no, angalia Dennis vizuri. And I think that is even why ile wakati amepaki, imagine, manake ile mambo ilikuwa imepangwa through the phone, OCS akiwa amefungiwa huko akacommunicate mpaka Katana akatafutwa akawekwa on that police station. Halafu I think that communication was done to Officer Dennis. Ndiye akaambiwa akifika huko labda hakupata nafasi mzuri ya kuzungumza ili aweze kupewa ile hongo yenye ilikuwa inazungumziwa. That is why at that time wakati nani Katana amekuja akaingia kwa ile ofisi akasema kwanza wakuwe na mazungumzo na Officer Dennis peke yao. But kwa sababu pia DCI Fred walikuwa wanajua never trust anybody, wakasema no, this cannot be, mpaka tuingie sote tusikilize wanasema nini. This mission we started together and we will finish together this mission. There is nothing like private. Eti mnaongea na yeye private, what is that? So mambo ni mengi ambayo yalikuwa anafanya Officer Dennis anakuwa hayuko genuine. Na sasa hivi inagundulika Kibet hayuko kwa jela, prison hayuko. So my biggest question, Kibet yuko wapi? Na alisaidiwa na nani mpaka akatoroka? Na mwenye alimuarrest Kibet ni Officer Dennis. Sasa maswali yote yanabaki kwa Officer Dennis. Ulipo arrest Kibet, ulimpeleka wapi? We jamani, Officer Dennis bado tu imebaki kidogo aitwe ni Gaidi Dennis, bado kidogo tu, bado kidogo afanane Charles. I'm telling you, bado kidogo. Manake vile tumemwangalia tangu mwanzo, kumfuatilia kwake, mienendo yake, percentage kubwa, yani tuseme tu ako 50-50, haeleweki. Yuko wapi? Yuko hapa kwa kusaidia. Kazi alifanya vizuri, ndio, hatukukataa. Kwanza, by the way, wale watu wenye unafaa kuwa kini na wao ni wale watu ambao wanakaa kama Officer Dennis. Those people, hey, hao watu ndio wale wanakaa kama akina Kevo na I'm telling you, those people are very dangerous. Manake Officer Dennis anajua kila kitu, anajua kuomba, anajua kuimba, akienda Lamu anajua Lamu yote, anajua hizi nyumba zilijengwa miaka gani, anajua hapa kwa nini kuna punda mingi. Akienda kwa bahari anajua hii ni poti, anajua inafanya hivi. Kila anakoenda yeye ni mjuaji. That is very dangerous. Ukipata mtu mjuaji, kila kitu yeye anajua, be very keen. So my people, that is the news by now, and kuna mambo mengi ambayo yanakuja. We must unfold something that is which is masked. We must unmask the truth, my people. Nawashukuru sana. I love you. Maana sisi kwetu kama mashabiki, we did our best. If it's contribution, we did. Lakini hawa watu wengine na ukora yao, wacha wakule visivyoliwa, vitawatoka kwa mabua one day. Bye. Let's meet on the next video. Weka like, kama hujasubscribe, do so my friends. I love you.